Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye pia ni mgombea wa nafasi hiyo kwa mara nyingine tena, Mbowe akizungumza siku ya Ijumaa Januari 17, 2025 katika kipindi cha Morning Trumpet kinachorushwa na channel ya runinga ya UTV, amesema mimi watu kutaka kunipindua nimelisikia na ninalisikia sana, kwa sababu sikuwa sehemu ya hao wana mapinduzi, sijui ajenda yao walitaka kuibeba vipi. Kwa hiyo nisingetamani kuingia kwenye mjadala huo, wao wakiwauliza wanaweza kuwa na majibu zaidi, lakini dunia hii haina siri, vitu vya hila ni swala la muda tu, na haki haijawahi kushindwa na uongo haujawahi kutamalaki. Mnaweza kusema mambo ya uongo ya kusingizia watu, kuwashusha watu, kuwatweza watu, lakini kwa kiongozi yoyote ambaye unamfahamu kazi ya siasa ni mchezo wa timu, lazima utambue kuwa tunahitajiana katika siasa, na hatuwezi kuwa kiongozi ambaye eti unataka kukiongoza chama kwa kuwashusha wenzio, kwa kuwakanyaga wenzako, kwa kuwatweza wenzako. Sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Yawezekana mwenyekiti Mbowe ana mapungufu yake, katibu mkuu wangu ana mapungufu yake, alikadhalika wajumbe wa kamati kuu. Kila binadamu ana mapungufu yake katika taasisi ambayo mnajengana kwenye mazingira ambayo mnaonewa sana. Umoja wetu na nguvu yetu ya pamoja ndiyo silaha yetu kubwa. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Freeman Mbowe na kuweza kuyajibu yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.